Bana, mambo vipi? Mdau wa Street Voice 2022. Kwa majina naitwa Yasini Mohamed Bakari, ni production manager wa Street Voice. Leo tupo kitaa. Tupo kitaa na mdau wetu, mwanamichezo, mwanamitindo. Ni mtu ambaye mwenye sanaa yake, atajitambulisha mwenyewe. Bana, mambo vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Malo Junior, ni mchezaji wa Mwadui Football Club. Yeah.
Yes, leo tupo na Maro Junior, mchezaji wa Mwadui Football Club. Bwana, wewe ni mchezaji wa namba ngapi yani?
Mimi nacheza defending area, ni mchezaji namba 4, beki wa kati na pia nacheza namba 2. Yeah.
Sawa sawa. Bwana, huyu ni mchezaji wa Mwadui namba 4. Lakini pia anakipiga pale namba 2, anapanda, anamwaga mai na kurudi kuja kuzuia. Bwana Maro Junior, unajua kila mtu katika sanaa, hasa michezo kama hivyo mpira, mwigizaji, mwimbaji, huwa ana ndoto zake. Yaani kwamba wewe labda nataka tufahamu leo wewe umelizika kuchezea hapo hapo Mwadui au unatamani kuchezea timu kubwa au timu yoyote ile?
Kila mchezaji ana malengo ya kufikia ndoto yake ile aliyojiwekea. Kwa mimi ndoto yangu ni kuchezea timu kubwa na pia kucheza nje ya mipaka ya Tanzania. Maana pia ukiachana mpira, kabla hapo nilikuwa na ndoto ya kuwa dansa na kipaji cha kucheza pia. Lakini kitu kikubwa ambacho kinanipa maslahi ni mpira. Kwa hiyo lakini ndoto yangu ya mpira ndio cha kwanza, alafu mambo mengine yanafuata.
Bwana kweli mimi nilijua labda atasahau kuzungumzia hiki kitu. Bwana Maro Junior, kwenye kufuatilia TikTok, Instagram, Facebook tumeona kwamba ana clip nyingi sana za kucheza. Ana clip nyingi sana za kucheza. Sisi tukajiuliza, huu ni dancer au mchezaji mpira? Lakini nikuja kufuatilia vitu vingi sana ambavyo vifanya ni muda mwingi yupo kwenye mpira. Bwana Maro Junior, yes, labda tunataka tufahamu kitu kimoja. Upo kwenye mahusiano?
Ndio, nipo kwenye mahusiano.
Tunajua kabisa hujaoa. Tunajua kabisa hujaoa, kwa sababu wachezaji mpira akifika kama huo. Kwa kweli kwenye kuoa tunafahamu. Maro Junior, katika familia yenu nyinyi mmezaliwa ngapi?
Kwenye familia yetu sisi tupo watatu. Wa kwanza ni msichana ambaye mwanamke ni dada yangu, wa pili ni mimi wa kiume, na watatu wa mwisho ni last born ambaye anaitwa Rose. Mimi naitwa Malo, mtoto wa pili, wa kwanza anaitwa Grace na wa mwisho anaitwa Rose. Tupo watatu tu kwenye familia yetu.
Moto gani ambazo unapitia katika harakati zako za mpira wewe ukiwa kama mchezaji?
Changamoto kubwa ni kuumia. Maana sisi tunatumia miguu ndo kazi zetu ambazo zitulishe. Sasa pindi ukiumia ina maana maslahi pia yanakuwa hafifu. Kwa changamoto kubwa kwa mchezaji ni injury, kuumia. Ukishaumia tena hapo kuna vitu vinakuwa haviendi sawa, na pia hata ukija kupona unakuwa ukirudi pale ubora ule ule kama hapo nyuma. Changamoto kubwa ni kuumia tu. Ukishaumia tena hapo inakuwa mtihani.
Sawa. Maro Junior, mimi nataka nijue kitu kimoja, wewe ukiwa kama mchezaji, unajua katika mtaa wako kuna wachezaji ambao wanachezea mchangani, ni wachezaji wengi sana. Hivi unahisi kwa nini hawatoki kutoka hapo, kutoka kwenye mchanga yani kwenda kujichanganya na timu nyingine? Unahisi ni kitu gani ambacho kinawakwamisha kwa wakati wao?
Kwa watu wale changamoto kubwa kwa mimi ninavyoona, kuto kujikubali. Kuto kujikubali kwamba mimi natoka naenda sehemu naenda kupambana. Iko. Kwa hiyo kama ukijikubali unaweza uka move on, ukatoka, ukaenda ukaonyesha kipaji chako, watu wakakikubali. Hata kama wakikipinga, utadeserve, utapambana zaidi ili tu watu wakukubali. Ila kwa mimi nachoona changamoto kubwa ni watu hawataki kutoka eneo walilopo wakaenda kutafuta challenge eneo lingine.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mchezaji wa Mwadui, ni mchezaji ambao ushatoka katika level za mchangani, upo katika level fulani hivi ya kuonekana, si ndio? Wewe ukiwa kama mchezaji mkubwa, maana tunakuchukulia kama mchezaji mkubwa, ni tofauti na wachezaji wa mchangani. Wewe unawashauri nini hao ambao walikuwa chini huko?
Mimi nachowashauri wasiache kujaribu pia. Kama unaona una kipaji na ndio kitu unachokipenda, pambania ndoto yako. Unajua kitu unachokipenda ndio kitakuja kukusaidia, tofauti na ukija kufanya kitu ambacho hukipendi. Kitu unachokipenda lazima utakipambania kwa uchungu ili tu utimize malengo yako. Kwa hiyo mimi ninachowaambia wasikate tamaa. Kama unaamini una kipaji chako chochote, hata cha kuigiza wewe, yani toka tu, toka hilo eneo nenda Tafute, kajitafute, ukijipata Mungu tu wakati wako atakufungulia, kwa sababu ukiwa unapambana Mungu mwenyewe lazima akufanyie wepesi. Iko tu.
Sawa sawa. Maro Junior, hii ni Street Voice 2022, leo ipo katika kitaa chako. Unajua mpaka sisi tumefika hapa tayari tulishakutana na wewe. Wewe kwa Street Voice unaichukuliaje, au katika kuingia kwako YouTube, Instagram, TikTok umeichukuliaje Street Voice 2022? Umeionaje? Yani ni kitu gani Street Voice unavyoona?
Street Voice ni channel ambayo kwanza inaongozwa na vijana. Vijana ndo wanaiongoza Street Voice. Pia kitu ambacho nimekipenda zaidi, wanafikisha ujumbe fulani, alafu ni wapambanaji. Yaani hiyo Street Voice humo ndani kuna waigizaji, kuna watangazaji. Yaani Street Voice imekamilika. Na kitu nilichokipenda zaidi kuona kuna series ambazo zinafunza, pia kuna comedy. Kwa hiyo mimi nachowaomba mfuatilie Street Voice YouTube pale, msubscribe, muangalie tu hata clip moja, utaona tu utaipenda, lazima utaipenda. Pia ukishaangalia turn on notification ili uwe mmoja wa watu watakaoona ikiuploadiwa ikiwa ya kwanza pale, wewe uwe wa kwanza. Iko tu.
Bana, sawa, tunashukuru. Yes, mbele yako ni mtangazaji wa Street Voice 2022. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, naitwa Yasini Mohamed Bakari, ni production manager wa Street Voice. Bana, Street Voice ni kikundi kidogo cha sanaa. Kama watu walikuwa wajui, ni kikundi kidogo cha sanaa kinachojihusisha na sanaa, lakini pia mambo mbalimbali ya kijamii. Street Voice tunajitoa kwa kila kitu. Tuna promote matangazo ya watu. Umeona, yoyote atakayehitaji kupromotiwa biashara yake, unaweza ukaona na Street Voice 2022 kuna CEO, kuna production manager, kuna information officer, wapo ni wengi sana. Kwa hiyo ukija Street Voice kila kitu kinapatikana. Street Voice ni kitu kikubwa unajua katika kitaa chetu. Kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nawakaribisha, kuna nafasi nyingi kwa wale ambao wanahitaji kuigiza. Tunapokea wasanii wa kila aina. Tunapokea wasanii wa kila aina, waigizaji, waimbaji, wachekeshaji, yoyote tunamhitaji katika Street Voice.
Ukiona una sanaa, kama una sanaa, kama una namba yangu pia nitafute mimi, nitakufikisha kwa hawa wenye Street Voice yao. Kama sisi pia tupo nyuma yao, tunakuomba wewe kama una kipaji, unaona una kipaji, utimize malengo yako, ndoto zako, pia tunakukaribisha tu. Hamna sijui gharama, hapana. Njoo wote tutimize malengo. Wote ni waigizaji, tufanye sanaa, tufanye kazi hivyo.
Lakini pia Street Voice tunajihusisha na graphics kwa maana ya poster, bango, sticker kwenye milango ya vioo. Lakini pia Street Voice tunajihusisha na video kali. Tunafanya video kali zenye kiwango cha Full HD kwa maana waimba singeli, bongo flava, katika masherehe, harusi, chain party na vitu mbalimbali. Mimi unavyoniona hapa mbele yako ni mpiga picha wa ajabu, napiga picha zenye kiwango hatari sana.
Alafu ngoja niongezee hapo kwenye kupiga picha. Picha zangu nyingi sana nikiwa nipo nyumbani, huyu ndo ananipiga, yani kama vile ndo official grapher wangu, photographer. Huyu bwana, picha zote kali unazoziona mimi nimepiga, huyu ndo ananipiga mimi. Ana
Kwa hiyo ukiingia pale kama unataka kujua kazi yangu unaweza ukaingia pale Instagram unaandika Vidad Boy TZ, utaona vitu vingi vya ajabu. Lakini pia usisahau kuingia YouTube channel ukaandika Street Voice 2022. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tuwekee maoni yako pale, nini ambacho unapenda katika Street Voice, nini ambacho unatamani Street Voice tufanye. Tutajifunza kupitia wewe mtazamaji wetu. Tunashukuru sana. Endelea kufuatilia Street Voice 2022.
hapo bado mimi sijamaliza. Kitu kimoja ambacho nimekipenda kwenye Street Voice ni pale kuona wanajitoa kwenye shida. Niliona clip moja mlikuwa mmeenda Ubena sijui sekondari.
Yeah.
Ilikuwa yani vitu ilikuwa sijui ilikuwa siku ya wanawake au watoto wa kike. Maana niliona kuna vitu vingi vya kuwajali watoto wa kike. Lile tukio mimi nililipenda sana kwa sababu mlionyesha ile caring kwa watoto wa kike. Mlipeleka nini vile?
Ilikuwa sabuni na mataulo ya kike.
Ya, ile jambo lile nilipenda sana. Lile jambo lile nilikuwa mbali, ningetamani hata niwepo kwa sababu mlijitoa sana kwa watoto wa kike. Lile ndio kitu ambacho nimekipenda zaidi. Ya.
Sawa sawa, nashukuru. Kwa hiyo wale wadau wote ambao wanatamani kujiunga na Street Voice tunawakaribisha. Njooni tupeane support, njooni tufanye kitu kwa ajili ya kujenga taifa letu.
Tunashukuru bana. Leo tulikuwa kitaa na Malo Junior, ngoja nimwache, tuna mambo mengi, tumwache apumzike. Ni mchezaji mkubwa, si unajua?
Sasa mimi kunipata Instagram natumia Malo Junior 4, yani Malo Junior 4. Unanipata pale Facebook Malo Junior, TikTok Malo JR 4 hivyo. Facebook Malo Junior. Unanipata hapo. Asante sana, karibu sana ndugu yangu.
Tunashukuru. Tupo kitaa.
Karibuni sana.
Mr. President, kaba tushinde.
Ya, kama tushinde.
Tunashukuru bana.
Poa poa.